Shukran kwa mara nyingine tena na nashukuru kwa kuendelea kuwa nami na kufuatilia vipindi ambavyo naviweka kwenye mtandao huu, hususan vile vya kishairi. Kwa hivyo tunarejelea tena ule utendi wa Mwanakupona. Kama nilivyotanguliza hapo awali ni kwamba utendi wa Mwanakupona uliweza kutungwa katika karne tuseme mwaka 1800 hapo ndio wakati ambapo utendi huu uliweza kutungwa. Na utendi huu itambulika kwamba ulianza kama mazungumzo ama wosia ule wa mdomo wa kutoa tu, lakini sasa hivi umeweza kuandikwa na sasa hivi tunaona maandishi yake hapo, kwa sababu hata mimi nayatumia yale maandishi. Lakini kihistoria ni kwamba ule ulikuwa ushauri, na mara nyingi siku hizo ushauri ulikuwa unatolewa kwa njia ya mdomo ama kwa njia ya moja kwa moja. Unakutana kama wazazi, mnakutana na watoto wenu, mnawakalisha chini na kisha mnaanza kuwahusia. Kwa hivyo hilo swala la huu ushairi wa Mwanakupona, la huu utendi wa Mwanakupona, inaaminika kwamba aliutoa kama maneno ya mdomo, lakini kwa sababu yalikuwa na wosia nasaha nzito, ikabidi iweze kunukuliwa ili vizazi vijavyo vipate manufaa, na vizazi vijavyo nikiwemo mimi na wewe ambaye unatazama. Kwa hivyo tuangalie hivi, ule utendi wakati ulikuwa unatungwa, ulitungwa kwa minajili ya kumuhusia mwanawe ambaye alikuwa Hashima, na mwana huyu alikuwa mwana wa kike. Kwa hivyo ukiangalia utendi huo una mambo mengi ambayo anamshauri mwanawe wa kike kusudi asije akapotea katika dunia hii. Kama mwana wa kike unajua ni lazima kwamba siku moja utatimiza amri ya maumbile, na amri ya maumbile ni ile inayosema kwamba siku moja utapata nini? Nyumba yako. Na kama kweli utapata nyumba yako, basi kama wa kike unapaswa kujua ni jinsi gani utaweza kuimudu ile nyumba yako. Ujue ni vipi utaweza kumlinda na kumtunza mume wako. Kwa hivyo kifupi tu, nyakati zile ilikuwa kwamba kama mke unapaswa kumbembeleza na kumtunza, kumliwaza mume wako. Mume abembelezwe, mume abebwe kama mtoto, ili kwamba asije akaudhika nawe kusudi akakutimua. Kwa hivyo ukiangalia yale maudhui ya ndoa, yale ambayo Mwanakupona anasema, anamwambia mwanawe kwamba awe mtiifu kwa mumewe, kiasi kwamba asiondoke hata nyumbani bila ya kupewa ruhusa na mumewe, na akienda asitangamane na watu njiani, kwani aende na malengo, sio kwamba aende vichorochoroni ama apite njiani na kuanza vikao vyao vya kike na wanawake wengine. La, aende kula ameenda, ametumwa na mumewe, na kisha amrejee nyumbani. Adumishe heshima, amfanye ahisi kweli ana mke. Kwa hivyo hayo ndo majukumu ambayo Mwanakupona alikuwa anamshauri mwanawe, ili kwamba wakati wake ukifika kwenye ndoa asije akahangaika ama asije akateseka kwenye ndoa, mumewe asimpende tena. Kwa hivyo ushauri huu unaweza ukalinganishwa tu na maisha ya kisasa, hususan wale tunaishi. Sisemi kwamba kina dada ndio walengwa wa ushairi huu, lakini shairi hili limezingatia mambo mengi sana katika jamii ambayo tunaishi, jamii hii ya kisasa. Kwa hivyo nitaendelea kuwekea vipindi hasa vya kurejelea utendi huu wa Mwanakupona ili kusudi tuweze kuvitambua na tuweze kuona ni jinsi gani Mwanakupona alidhamiria katika kutoa usia wake kwa mwanawe Mwana Hashimu. Usiondoke.